Threats of attacks from wild animals and health hazards due to ongoing floods. Now, Hamza Yusuf spoke to some of the victims.
The levels of government, the county and the national government is putting effort and measures to avert the deadly coronavirus. Another danger is looming here in northeastern counties of Mandera and Garissa, and also parts of Tana River. Hundreds, as you can see, are displaced by the floods. Well, this barely comes days after the Devolution and Special Programs Minister, Mr. Eugene Wamalwa, visited Garissa. The minister warned the people here that Masinga and Kiambere Dam is full and their banks will burst in days. He also advised people to move to higher grounds, especially those who are living near the river.
Bwawa hilo la Masinga lilikuwa limejaa kiwango cha maji kufikia mita 1057.8 kulinganisha na usawa wa bahari. Tangu Masinga ijengwe haijawahi jaa vile imejaa hivi sasa. Na hii inamaanisha nini? Ya kwamba mabwawa hayo yakijaa, watu wetu mlio hapa Garissa, wale walio Tana River, muko hatarini.
These floods, which have now become an annual event and has become a nuisance, has caused so much destruction over the last 2 decades. But this year, unfortunately, is the worst. I think because of increased rainfalls in the mountain area, the floods have reached places they have never reached before. And the destruction they are causing is, I think, a great loss, or causing great loss to our farmers, as it has always done. Last year we took KenGen to court. So we have an ongoing court case. We're seeking very huge compensation of 5 billion shillings from them. We'll continue to pursue the case to ensure that we get justice for our farmers. And we are hoping for success in the court case.
Side people here in Tana River County, especially in Maroro and Madogo, going through tough times, not having proper sanitation, no food, no water. The threat of being attacked by wild animals like crocodile and hippopotamus is real.
Kijana amechukuliwa na mamba mpaka leo, na kijana bado hii miezi ndio ingekuwa harusi yake, lakini sasa hatumjui pale aliyoko. Mtoto ameliwa na mamba, amechukuliwa na mamba, hakuna game wanatusaidia, hakuna shida yote ndio hii, hakuna mkubwa yote amekuja kutuhururia hiyo kijana kutusaidia kutafuta watoto. Hata sasa wako huko, watoto wa ndugu zake wanakaa, na ule ndio alikuwa angerisi mji ya ndugu yake, babake yeye ndio alikuwa anamwangalia, babake hana mtu yote kumwangalia sasa.
Kuna mwenzetu juzi hapa alikuliwa na kiboko. Watu wa wildlife walikuja hapa na hakuna watu yote sisi tunaona kama wanachukua, sababu hiyo kiboko mpaka saa hii wanatusumbua sisi. Hivi saa hii tunaongea maji imejaa iko hapa karibu, na wa mahali sisi ambao tunatafuta riski ni hapo, njia ile tunatembelea kwenda town hiyo. Kwa hivyo saa hii tunataka watu wa wildlife wakuje watupatie msaada kuhusu hao wanyama.
The weatherman urged the public, especially those who are living in flood-prone areas, not to ignore updates on rain pattern, because this may continue till the end of May.
Indeed, Hamza, thank you so much for that. We saw earlier on CS Eugene Wamalwa saying about 237 people have died as a result of the floods, and that is really, really unfortunate.